Tambo zimeanza kuchukua nafasi kuelekea mchezo wa watani wa jadi kati ya Simba dhidi ya Yanga. Kama ambavyo tunafahamu, Jumamosi ndio ile siku ambayo wengi tunaisubiri kwa hamu, pale ambapo mnyama atakapoikaribisha Yanga kwenye mchezo wa kumalizana, kwa maana ya kwamba tayari mchezo wa kwanza tumeushuhudia katika raundi ya kwanza ukimalizika kwa timu hizi mbili zikitoshana nguvu. Mimi naitwa Elias Solomon, mtazamaji wa Mwananchi Digital. Karibu katika kona ya Mwanaspoti maalum kabisa kuelekea mchezo huu wa watani wa jadi. Tutakuwa tunakupa calm down ya kufanyia uchambuzi na kuzungumza masuala kadha wa kadha ambayo yanahusiana na mchezo huu wa watani wa jadi ambao utapigwa hapo Jumamosi Mei 8. Nitakuwa na Tobias Sebastian katika kuzungumza yale ambayo tutakuwa tumekuandalia. Kwa kuanza leo hii tunazungumzia wachezaji ambao kwa mara ya kwanza watacheza Jumamosi mchezo huu wa watani wa jadi, kama watapata nafasi ya kuanza ama kuingia. Kwa haraka haraka nikutajie tu kwa upande wa Yanga wachezaji ambao huenda ikawa dabi yao ya kwanza ni Dickson Job ambaye Yanga alimsajili kutoka Mtibwa Sugar, lakini pia Saido Ntibazonkiza, lakini pia yupo Fiston. Tutazungumza au ni kwa upande wa Yanga, lakini kwa upande wa Simba Chris Mugalu tutamzungumzia. Nianze kwa kumkaribisha Tobi. Karibu bwana Tobi. Mbona kinyonge kama hakuna chochote vile?
Unajua inapofika wakati kama huu vitu vinakuwa vingi sana.
Ndio.
Kuna vitu ambavyo vinakuwepo ndani ya uwanja, vile ambavyo watu watakuja kuvishuhudia kuviona siku ya mechi, lakini kuna vile vya nje ya uwanja ambavyo huwa vinatokea muda wote kabla ya kuja kucheza mechi yenyewe. Na hivyo vimeanza kuviona tangu Yanga alipomaliza kucheza na Prison kwenye Azam Sports Federation Cup, tangu Simba alipomaliza kucheza mechi Azam Sports Federation Cup dhidi ya Kagera Sugar. Kuanzia hapo sasa mpaka ile tarehe 8 pale, bado dakika moja, mbili, ngapi mechi kuanza, kuna vitu vingi sana huwa vinatokea katikati, kwa maana vitu vya nje ya uwanja, lakini kuna vile ambavyo sisi wote tutaenda kuvishuhudia pale ndani ya uwanja. Lakini kubwa zaidi, kuna wale ambao watafurahi baada ya zile dakika 90 kumalizika, kwa maana timu yao kuweza kupata ushindi na kuweza kupata point 3. Kikubwa ndo hicho. Nafikiri sasa hivi tunahitaji tu sana kusikiliza au kuviona vile ambavyo vinaendelea kuliko kuweza kujiweka front. Unaweza kujiweka front na kitu fulani kikatokea tofauti.
Kweli kweli.
Yes, ale.
Kwa kwanza leo Tobi, kuelekea ile calm down ya mchezo wenyewe. Leo tunazungumzia wachezaji ambao huenda kupata nafasi kwa mara ya kwanza kucheza mchezo huu wa Kariakoo Derby. Kwa kuanza ningependa tuanze na Yanga, tumwangalie sasa Dickson Job. Job ambaye ametoka Mtibwa, amekuja na anaonekana kuna kitu anakifanya katika michezo hii ya hivi karibuni ambayo amecheza. Impact yake, unaona nini ambacho anaweza kukifanya kwenye mchezo?
Job ni mchezaji mzuri, hilo halipingiki. Tangu akiwa Mtibwa ameitwa katika nyakati tofauti tofauti kwenye timu za senior team, kwa maana timu ya taifa kubwa, lakini hajapata bahati ya kucheza. Lakini kuna timu za vijana kwa maana under 20, under 17, huku kote ameweza kucheza na kufanya vizuri. Na nakumbuka mara mwisho timu ya taifa under 20 inachukua ubingwa pale Uganda, Job ndo alikuwa captain. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri kwenye timu za taifa pia, lakini ukija hata kwenye klabu yake ya kwanza ambayo tulimfahamu Mtibwa Sugar, amefanya vizuri mpaka Yanga amevutia kuweza kumuona. Yanga walimsajili kwenye dirisha dogo, lakini mara baada ya kumsajili alikuwa na majeruhi hapa na pale, alikuwa akimkabili, hakupata nafasi ya kucheza, lakini hata wakati alipopona alijumuishwa kwenye timu ya taifa Tanzania, hakutumika pia. Alianza kutumika Job baada ya kuondoka kocha Cedric Kaze. Baada ya Kaze kuondoka, timu ilikuwa chini ya kocha mzawa Juma Mwambusi. Mwambusi aliongoza Yanga kwenye mechi ya kwanza na KMC, Job hakutumika. Lakini mechi iliyofuata alicheza yeye, alidabo yeye pamoja na Ninja, walifanya vizuri kabisa. Job na Ninja, yani ukitaja best wachezaji waliokuwa best kwa ule mchezo, hautaacha kumtaja Dickson Job pamoja na Abdalla Shaibu Ninja. Mchezo uliofuata tena Job akaanza na Ninja. Walicheza vizuri ingawa Job hakufanikiwa kumaliza mechi, aliumia. Hivyo hivyo pia katika mechi ya tatu ya ligi iliyofuata ikawa tena muendelezo. Job alifanya vizuri na mchezo wake wa mwisho, mchezo wake wa nne ni huu mchezo ambao Yanga alicheza juzi. Kwa hiyo unaona Job kuna kitu fulani ame add kwenye kikosi cha Yanga, akicheza vizuri na Ninja Walifanikiwa well, good performance, hata mimi pia wamenivutia. Na hivyo hivyo inanipa uhakika kama Jobu akienda kucheza na Yanga, pengine tunaweza akienda kucheza na Simba, kwa maana akiwa na kikosi cha Yanga, pengine tunaweza kwenda kushuhudia performance bora kama alionyesha katika michezo ya ligi, ukiwemo mchezo mkubwa dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo sina shaka na Jobu na performance yake, lakini pia muunganiko wake mzuri, yeye na Abdalla Shaibu Ninja, well, wameonyesha performance nzuri, wamecheza vizuri. Lakini mechi ya juzi nimemwona kocha amemrudisha nahodha Lamine Moro. Sijajua kama ndo ataanza moja kwa moja na Ninja kwenye kikosi hicho au atarudi kwa Jobu pamoja na Ninja. Lakini kiujumla Jobu ni mchezaji mzuri, ukiondoa height yake, si mrefu, umbile lake ni kama, yani kwa maana urefu wake ni kama mimi au wewe, lakini kazi ambayo anaifanya inakuvutia. Anacheza aerial balls, anaokoa mpira wa mguu wa kushoto kulia, yani mtu ambaye muda mwingi sana yupo clear kuliko kufanya mistakes kwenye mechi. Kwa hiyo so far so good, ni mchezaji mzuri.
Tukiangalia kwenye idara ya ushambuliaji ya Yanga anakuja Saido pamoja na Fiston. Uwepo wao, nguvu na kile ambacho wamekiongeza kwenye idara ya ushambuliaji ya Yanga unavizungumziaje na nafasi yao kwenye huu mchezo unaiona wapi?
Binafsi Saido Ntibazonkiza ameongeza kitu kwenye kikosi cha Yanga, hilo halipingiki. Assist 5, mabao 3 kwenye ligi si kitu kidogo. Amesajiliwa kwenye dirisha dogo, ameonyesha performance nzuri kabisa. Na hebu tujaribu kuchukua sura ya mchezo uliopita ya Yanga akiwa ugenini dhidi ya Tanzania Prison katika mechi ya FA. Angalia aina ya pasi ambayo alipiga kwa mfungaji wa bao Yacouba Songne. Pengine ungekuwa na mchezaji wa daraja la kawaida, labda tusinge kuona ubora au jicho la kupiga penetration pass kama ile ambayo amepiga Saido Ntibazonkiza. Hiyo moja. Ni mtu ambaye ana jicho la kupiga pasi za mwisho, ni mtu ambaye ana uwezo wa kufunga, ndio maana mpaka sasa hivi amefunga mabao 3, lakini pia ametoa pasi 4 za mabao ambayo wachezaji wenzake wameweza kuzitumia. Lakini amekuwa ni mtu wa kufanya vitendo sahihi katika wakati sahihi. Anaweza asiwe amehusika katika kupiga pasi ya mwisho, lakini amehusika katika shambulizi ambayo Yanga wamelitengeneza kuweza kwenda kupata bao. Lakini amekuwa ni kama dead ball specialist. Mipira iliyokufa ni mtu ambaye anajua kuipiga vizuri, ameweza kufunga bao lake la kwanza kutokana na mpira ambao ulikufa. Kwa hiyo kwangu Saido ameongeza kitu, ameadd kitu kwenye sio kitu tuseme ni vitu kwenye kikosi cha Yanga kiujumla, lakini pia katika safu ya ushambuliaji sana zaidi, lakini ameongeza Yanga kuwa na safu kali ya ushambuliaji. Amemuongezea mwalimu Nabi Mohamed kuwa na option nyingi katika eneo la kushambulia. Unapokuwa na Saido ambaye unaweza kumtumia kama namba 10, kama namba 9, unapokuwa na Saido ambaye unaweza kumtumia kama winga, kwa maana anacheza kushoto au kulia, ni kitu sahihi kabisa kwa mchezaji wa namna hiyo ambaye unaweza ukamtumia eneo lingine, ukampata ambaye ana uwezo wa kucheza eneo moja, ukawa twist yote na yeye akacheza vizuri akaweza kuoana na yule. Kwa kwangu, kwa hizo fact ambazo nimezitaja, Saido kuna kitu ambacho amekiongeza kwenye kikosi cha Yanga, na Simba mmoja wa wachezaji ambao anatakiwa kumchunga haswa mabeki wao wale wanne, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Joash Onyango pamoja na Pascal, hata kiungo wao mkabaji Tadeo Lwanga, wanatakiwa kumwangalia sana Saido. Ni mtu ambaye kama zitatokea faulo anaweza kufunga, ni mtu ambaye anaweza kupiga pasi ya mwisho, ni mtu ambaye anaweza kufunga yeye mwenyewe.
Kwenye hesabu zetu Tobi, baadaye huko mbele tutakuja tutaoanisha safu ya ushambuliaji na safu ya ulinzi mbeleni katika hesabu zetu hii kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby.
Ndio.
Tumalizie kwa Fiston, naona umemzungumzia sana Saido.
Fiston si mchezaji mbaya. Fiston amecheza Ulaya, amecheza Burundi hapo akiwa na timu ya taifa. Na kuna vitu nyakati tofauti tofauti amekuwa akivionyesha, na Elia tunafahamu mtu huwezi kwenda Ulaya kibahati bahati. Lazima kuna performance au kuna talent ambayo watu wameiona mpaka unaenda kucheza katika mataifa makubwa kama umeenda kucheza Fiston. Lakini tangu amekuja kwenye ligi amefunga bao moja kwenye mechi ya FA. Bado haja offer zaidi kwa maana performance kubwa pengine kama alivyofanya Saido. Unajua wakati anasajiliwa Fiston Abdulrazak, wapenzi mashabiki wa Yanga na hata sisi ambao tunafuatilia mpira tuli expect kwamba Saido anaweza kuja kuwa tiba ya Yanga katika eneo la kufunga, kwa sababu moja ya silaha ya Yanga wanatengeneza nafasi nyingi sana, lakini amekosekana mtu sahihi ambaye katika nafasi 5 ambazo zitatengenezwa katika mechi moja atatumia zote, ataenda kufunga. Katika nafasi moja au nafasi mbili ambazo zitatengenezwa katika mechi moja itatumia mtu ataenda kufunga.
Kwa alivyosajiliwa Saido, alivyosajiliwa Fiston Abdulrazak kwenye dirisha dogo, tuliamini kwamba huyu ndo anaenda kuwa target man wa Yanga, kwamba nafasi za Yanga ambazo zitatengenezwa za kufunga, huyu ndo mtu sahihi ambaye atakuwa anaenda kufunga. Lakini imekuwa tofauti mpaka sasa kwenye ligi bado hajafunga bao, lakini amekuwa na in and out. Kuna baadhi ya mechi anakulizisha kidogo, lakini mechi zingine anapotea kabisa na unaweza usimuone. Lakini pia hatumiki kama mshambuliaji wa mwisho kwa maana namba 9, hatumiki kama namba 10, unamuona sasa hivi anacheza kutokea wide. Kwa kwangu bado Fiston Abdulrazak haja offer kile ambacho tulitegemea haswa katika eneo hilo la ushambuliaji la Yanga.
Tukomea hapo Tobi, tuhamie upande wa pili sasa, upande wa Simba. Ukiangalia kwenye kikosi cha Simba, kwa asilimia kubwa wachezaji ambao walicheza kwenye ule mchezo uliopita wapo, lakini Chris Mugalu,
Ndio. Kope.
Kope, mtu ambaye ameonekana kuna kitu amekiongeza kwenye idara ya ushambuliaji ya Simba, ameifanya Simba kuwa na mapana kwenye safu yao hiyo.
Yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Uwepo wake kwenye kikosi cha Simba unafikiri nini ambacho anaenda kukiofa kuelekea kwenye mchezo huu?
Inaongeza makali ya safu ya ushambuliaji ya Simba kwa sababu Chris Kope Mugalu kuanza msimu vizuri, alikuwa na in and out kwenye kikosi cha kwanza. Kuna muda anatumika, kuna muda hatumiki, lakini kuna wakati alikosekana. Nafasi hiyo tulimuona akicheza sana John Bocco, Kagere kidogo naye alikuwa anaingia, baadaye Mugalu naye alikuwa anaingia, lakini mtu ambaye alikuwa anatumika sana katika lile eneo alikuwa ni Captain John Bocco. Lakini tangu amekuja coach Didier Gomes da Rosa, mambo yamekuwa tofauti. Mshambuliaji wa kwanza sasa hivi ukitaja kwenye kikosi cha Simba utamtaja Chris Kope Mutshimba Mugalu. Ni mtu ambaye amekuwa anaanza mara kwa mara, tofauti na Bocco ambaye alikuwa anaanza mwanzo, tofauti na Kagere ambaye naye alikuwa ana in and out. Mugalu ni mchezaji mzuri, ameonyesha performance nzuri katika michuano ya kimataifa, hatua ya makundi tu amefunga mabao mawili. Lakini tangu sasa hivi anatumika mara kwa mara kwenye ligi kuu, amefunga mabao 8. Inakupa picha kwamba huyu mtu ambaye alikuwa hatumiki zaidi karudi tu ameanza kutumika, amefunga mabao 8 nyuma ya mabao 4 ya top scorer wa ligi kwa maana Prince Dube mwenye 12. Inakupa kitu ambacho unaona huyu mshambuliaji ana kitu na pengine Yanga wanatakiwa kumtolea macho. Hiyo moja. Lakini pia Kope Mutshimba anapokuwepo uwanjani amekuwa ni mtu ambaye anaongeza kitu kwa wachezaji wenzake. Muda mwingi anaweza ukampasia mpira akaholdi, akaangalia kushoto, akaangalia kulia, kulia alipo Chama, kushoto alipo Luis Miquissone, au akaangalia eneo la kati mchezaji gani mwingine anakuja, ni Larry Bwalya au nani, akampa pass au akatoa option ya kutoa pass kwa Luis au kwa Chama, ambayo baadaye ikaja kuzaa shambulizi ambalo likaja kuzalisha bao. Kwa na option hiyo nyingine, anaweza asifunge, lakini akawa ni mtu akarahisisha mipango pale mbili. Option ya tatu kwa Mugalu ni mtu ambaye anawafanya mabeki muda wote kuwa busy. Kuwa busy kwa maana gani Elia? Si mshambuliaji ambaye yupo uwanjani lakini mabeki hawapo busy kumkaba. Hapana. Yupo uwanjani, mabeki muda wote wako busy kuhakikisha wanamkaba Mugalu asipokee mpira, Mugalu asifunge. Ni kitu ambacho kinawapa faida Simba. Moja. Kitu kingine pia ambacho kinawapa faida Simba ni mtu ambaye ukiangalia kikosi cha Simba muda mwingi watu wanamuona Mugalu kama anazurura uwanjani. Hapana. Mugalu ni mtu ambaye ana mikimbio sahihi. Anaweza akakimbia hapa, labda hapa kuna mabeki wawili, akakimbia. Wale mabeki wawili wote wakaenda kumfuata Mugalu, au beki mmoja akaenda kumfuata Mugalu. Kitendo cha kwenda kumfuata Chris ambaye Chama au Luis au Bwalya hatompa mpira, kitendo cha wale beki kuondoka, huenda akaacha space katika ile eneo, akapita Luis Miquissone, akapita Chama, akapita Dilunga, akapita mchezaji yoyote, ikapigwa pasi pale alipo beki, ikaenda kuzaa mazao. Kwa hiyo Mugalu ana sifa hiyo, kama nilivyotoka, ni mtu ambaye anatoa option, ni mtu ambaye ana hold mipira kwa wenzake, ni mtu ambaye ana uwezo wa kufunga, iwe kwa kichwa, iwe kwa mguu wa kushoto, iwe kwa mguu wa kulia, na ni mtu ambaye amekuwa akirahisisha safu ya ushambuliaji. Lakini pia namba zinambeba. Mechi chache amefunga mabao 8 kwenye ligi, amefunga mabao 2 kwenye Champions League. Lakini pia kwa mchezaji mwingine Elia Ibrahim Ame, katika mechi iliyopita hakufanikiwa kucheza mechi, ila alikuwa katika orodha ya wachezaji 15, wachezaji 18 ambao walichaguliwa na mwalimu Sven Vandenbroeck kwenda kuiwakilisha Simba katika mchezo huo. Ame hana na, si wachezaji ambao wanapewa nafasi ya kuanza katika mchezo huu wa leo, kutokana na ubora Ambao alio nao Joash Onyango na Pascal Wawa ambao wamekuwa wakitumika mara kwa mara. Lakini mwalimu Gomes da Rosa ameonekana ukimtoa Onyango pamoja na Wawa, mbadala wao ni Kennedy Juma. Pengine labda itokee kati ya Onyango na Wawa akosekane mmoja, na pia kati ya Kennedy au Kennedy apate shida yoyote au ameonyesha performance bora zaidi kwenye kipindi hichi, labda ndio tunaweza kushuhudia akacheza dabi yake ya kwanza. Lakini kiujumla hao ndio wachezaji ambao hawajacheza dabi za kwanza, na hizo ndio sifa ambazo wanazo. Pengine tunaweza tukaenda kuzishuhudia, tunaweza kuzishuhudia katika mchezo wa Jumamosi kama watapata nafasi ya kucheza Elia.
Bana, nikushukuru sana Toby kwa leo.
Asante sana. Asante.
Nafikiri tutakuwa tena kadri siku tunavyozidi kwenda tutakuwa tukizungumza masuala mengineyo mengi.
Asante.
Asante kwa sasa Toby. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, utamshuhudia hapa Charles Abel kwa siku zijazo, Hatim na Eka, Olipa Asa, Oliver Albert, kwa sababu hao wote ni timu ya Mwanaspoti ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa kweli kweli kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho unastahili kuhusiana na habari za kimichezo kuanzia hapa nyumbani, lakini pia tumekuwa mstari wa mbele kukujuza yale ambayo yanaendelea huko majuu. Mimi naitwa Elia Solomon, nikudokezee tu kwamba hapo kesho tutaangalia wachezaji wale ambao wanaweza wakafanya maajabu kwenye huo mchezo. Hawatajwi, achana na kina Clatous Chama, kina Luis Miquissone na wengineo ambao wamekuwa wakizungumzwa kuelekea katika huu mchezo. Yanga wanazungumza wao, Simba wanazungumza wao. Sasa sisi tutawazungumza wale ambao hawatajwi, lakini wanaweza kufanya surprise kubwa kwenye huu mchezo wa Kariakoo Derby. Mpaka hapa tuna la ziada, tumefikia mwisho. Asante.